Shamra shamra bado tunaendelea hapa katika jiji la Mbeya. Kubwa zaidi ni kuwasubiri mabingwa zamani wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Wekundu wa Msimbazi Simba. Jumatano hii wanaingia vitani dhidi ya wanakoma kumwanya wagonga nyundo wa jiji la Mbeya, Mbeya City Football Club. Moja ya mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu sana katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini mwa Tanzania, kwa sababu mara ya mwisho Wekundu wa Msimbazi Simba wanatinga hapa, walifanikiwa kupata ushindi wa alama 3, goli 1-0 dhidi ya Tanzania Prison. Sasa wanarejea kwa wale wenye jina la mkoa, Mbeya City, timu ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Mambo yatakuwaje? Maandalizi yako vipi? Yote kwa yote ukisha kufahamu, na sisi Ayoma TV tuko hapa kuletea kila kile ambacho kinajiri, lakini kwa sababu ni shamra shamra, tukutana na mwamba hapa, shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, atuambie namna ambavyo amejiandaa kusubiri mchezo wenyewe kiujumla, lakini namna ambavyo anatamani kwenda kushuhudia timu yake pendwa ikienda kumenyana dhidi ya Mbeya City katika siku hiyo ya Jumatano. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Karibu tuzungumze na mwamba, shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tugeukia huku mwanangu tuonekane vizuri kama ambavyo unashuhudia juu chini ni mnyama wa kulialia. Bana vipi?
Bwana safi.
Shwari. Ngoja nikushikie tu, wewe ni bosi wangu bana. Ngoja nikushikie tu. Vipi?
Asafi.
Mambo mazuri?
Ashwari.
Uko sawa sawa?
Afresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Mageso Bedi toka jiji la Mbeya. Ni mwanafunzi wa chuo cha utumishi wa umma jijini Mbeya.
Sawa sawa. Hongera sana. Mtumishi wa umma.
Kwanza nafurahi sana siku hiyo ya kesho ya Jumatano Simba Msimbazi kufika hapa jijini Mbeya. Kwanza nitakuwa na furaha nyingi sana.
Kwa nini utakuwa na furaha nyingi sana? Ni kuishuhudia tu timu yako ikitua katika jiji la Mbeya au kuna chochote cha ziada?
Hapana, nitakuwa na furaha kwa ajili ya timu yangu kuja Mbeya na kwenda kushuhudia huo mchezo. Kwanza nawapongeza sana, napongeza sana benchi la ufundi la Simba.
Ndio, ndio.
Kingine nawapongeza sana wachezaji wa Simba. Unaona, kwa sababu hiyo mechi ndio mechi yetu ya mafanikio. Hiyo mechi ndio mechi yetu ya mafanikio, kwa sababu hiyo mechi ndio itakayoturudisha kileleni. Unaona. Na kingine napenda sana kwa pongeza Simba kuja hapa kwa sababu tutaenda kuwapokea kwa shangwe na shamra shamra kama zote.
Kwa mmejiandaa kwenda kuwapokea kwa shangwe ya shamra shamra.
Kama zote.
Wanakuja usiku saa 6 wanangu, utakwenda?
Lazima tuende airport hapo. Lazima tuende.
Mechi yenyewe kiujumla unaitazama kama mechi ya namna gani? Unaionaje? Mechi itakuwaje dhidi ya Mbeya City?
Mechi itakuwa ngumu, ila lakini kwa Simba Mbeya City atoboi. Kwa Simba Mbeya City atoboi.
Bana. Kwa nini asitoboe?
Yule kama mtoto, unaona.
Mbeya City huyo.
Mbeya City kama mtoto, unaona. Kwa sababu Simba ni timu kubwa.
Sasa.
Unaona, afu kingine na mashabiki wengi kuzidi Mbeya City.
Ina mashabiki wengi kuzidi Mbeya City.
Mashabiki wengi kuzidi Mbeya City. Na kingine Simba ni timu ambayo ina wachezaji wenye experience kuzidi Mbeya City.
Sasa.
Unaona, kwa hiyo pale Sokoine Stadium tunaenda kuchukua pointi 3 muhimu.
Yaani kwa hiyo nyinyi mna uhakika kwamba Mbeya City siku hiyo ni alama 3 mnachukua tu.
Yaani alama 3 muhimu.
Wachezaji gani ambao wewe unawakubali sana ndani ya kikosi cha Simba?
Kwenye kikosi cha Simba kuna Chama, Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka.
Namba 2 kuna Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior.
Zimbwe Junior Shabalala.
Namba 3 kuna Shomari Kapombe Baba Esther.
Baba Esther.
Namba 4 Inonga Baka Varane.
Varane.
Namba 5 nitamweka Onyango Babu Babu Josh Onyango.
Babu Josh.
Namba 6 namweka Sadio Kanouté.
Kikosi hicho.
Namba 6. Namba 7 tamweka Okra Augustine Okra.
Augustine.
Namba 8 tamweka Mzamiru Yasini Kiungo Punda.
Kiungo Punda. Sasa.
Namba 9 nitamweka Fili Moses Phiri.
Moses Phiri MP General.
Atasimama kama namba 9. Namba 10 nitamchezesha Chama mwenyewe Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka.
11 Pape Ousmane Sakho.
Kosi la kwenda kumvaa Mbeya City hilo.
Yaani kosi la kwenda la mauaji hilo.
Yaani hapo Mbeya City kwenye kosi hilo wanakufa ngapi?
Hilo ni kosi la mauaji. Mbeya City anakufa goli 4 bila. Goli 4 bila.
Kwenye kikosi hicho. Yaani hapo hajaingia Boko, hajaingia nani?
Mbeya City. Hapo hajaingia Boko. Boko hiyo sabu.
Yuko sabu.
Boko yuko sabu, anaanzia sabu. Yaani Boko anaingia dakika 56.
Anakuja kuingia dakika ngapi hapo? Dakika 56.
56 lazima Boko aingie.
Si atafunga dakika 10 hiyo, dakika zote zilizobaki hizo.
Unaona? Yaani pale kwanza akiingia lazima atupie goli 2.
Kwenye hizo 4 au yeye kwenye
Kwenye hizo 4 lazima atupie goli 2.
Ai.
Yaani tunaenda half time tukiwa tunaongoza goli 2.
Mkirudi
Akishaingia Boko lazima aingie afu atupie goli 2.
hizo mbili za mwanzoni anafunga nani hizo?
Hizo mbili za mwanzoni atafunga Sakho, assist ikitoka kwa Chama Mwamba Lusaka.
Bana bana.
Goli lingine atafunga Moses Phiri.
Jenerali.
Jenerali.
Yaani hapo saluti wana Mbeya lazima wapige saluti.
Na assist ikitoka kwa Pape Ousmane Sakho. Mwamba Lusaka.
Banae. Wewe umeoteshwa au nini mwanangu yote haya?
Yaani ni kawaida kwa sababu Simba ni timu kubwa afu ina confidence. Unaona wachezaji wana experience. Unaona. Kwa hiyo hiyo timu na maana kwamba imeimarika kifupi.
Unakumbuka mara ya mwisho mmekutana na Mbeya City hapo aliwadungua goli la msimu uliopita ambao alifunga Baba Paroko Po Nonga?
Hapana, lile aliotea tu.
Ah, Nonga aliotea.
Kama aliotea vile.
Alibahatisha.
Alibahatisha yani.
Yaani ni kama kunguru kumnyia binadamu tu.
Ndio hivyo yani.
Kwa Nonga yeye kama kunguru tu.
Kama kunguru tu kawaida tu. Unaona.
Kwa hiyo ya msimu uliopita shapita.
Yale yashapita. Kwa hiyo sasa hivi nakwambia kwamba hiyo mechi tunaingoja kwa hamu zote.
Kwa hamna cha kubahatisha msimu.
Hamna cha kubahatisha. Kila mtu sasa hivi anakufa. Yaani sasa hivi tunaanza kukusanya pointi tena za aweni za nje. Kwa hiyo tukirudi Dar es Salaam tuna pointi zetu 9.
Kwa mnajiandaa hapa, mnachukua zenu pointi 3 hapa, mnakwenda Moshi Polisi Tanzania, mnakwenda zenu Tanga.
Hivyo hivyo.
Mnachukua
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Kama kawaida.
Biashara mjini.
Biashara mjini.
Mnapeleka mapato Tanzania.
Ndio hivyo.
Ndio.
Ala.
Kule kwenye kikosi cha Mbeya City kuna mtu anaitwa Sixtus Sabilo, anaongoza kwa magoli sasa hivi, ndio kinara. Anafunga, ana balaa huyo, amuogopi?
Sisi hatuogopi. Yaani cha kwanza kabisa hatuogopi. Alafu kingine asitegemee kwamba atakuja kufunga tena goli.
Yani
kwa Simba hapana. Labda aende Utopolo kule.
Akafunge vitu vingine.
Akafunge Utopolo, lakini kwa Simba Kwa Simba hapana.
Utopolo tu. Lakini kwa Simba hawezi.
Kwa Simba hawezi.
Nini asiweze bana?
Hawezi kwa sababu pale kuna Varane. Varane, unamjua Varane vizuri. Huyo huyo. Hujakosea mzee baba.
Lazima.
Lazima.
Kwa mwanangu nyie alama 3 mnazichukua.
Yaani alama 3 hapa muhimu. Moshi alama 3 muhimu. Tanga alama 3 muhimu.
Bana. Kila laheri mwanangu, nawatakia kila laheri kwenye mchezo wenu wa Jumatano. Bwana Mwamba huyo hapa, yeye anasema alama 3 muhimu kuelekea katika mchezo huo ambao unafuata. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela.